Again, it's me, Lillian Mwasha. The program is Women Matters. Nimeongea kizungu kuonyesha msisitizo. Siku ya leo Women Matters tuko tena ndani ya Dar Free Market. Duka la kisasa kabisa linaitwa Zuri, alafu ni Zuri House of Beauty and Spa. Ndio wametufanya tuonekane namna hii tudamshi. It's a beautiful day. Zuri, mama yangu Mama Terry atakueleza kama unaelewa, huelewi Dar Free Market iko wapi. Mama Terry, muelezee Dar Free Market iko wapi?
Iko mkabala na ubalozi wa Kenya, Ali Hassani Road, na kwa mbele yako ukivuka Ali Hassani Road karibu kabisa na hapo ni ubalozi wa Ufaransa.
Ushansoma. Ukishafika pale mambo yanakuwa mambo. Sasa ukiingia Dar Free Market, gorofa ya kwanza kabisa, kuna maduka mengi sana, lakini duka la kwanza litakalokuwa mkono wako wa kushoto linaitwa Zuri House of Beauty and Spa. Ukiingia mule kuna mambo mengi sana mazuri, alafu ndani huwezi kuamini kuna massage and sijui nini spa, kuna hair sijui nini nini, mama sijui kuna wax, sijui kuna nini, yani tumedamshi namna hiyo. Kwa hiyo usikose kwenda Zuri House of Beauty and Spa. Ninaanza kwa kusema hello.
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 Ukienda kwa Zuri utatoka ukiwa mzuri.
Nasema tena hello.
Yeah.
Hello.
Ah, really?
Mnanikumbusha wimbo moja unasema hello.
Mm.
Mimi ngoja freestyle. Mimi naanza, unafuata Aunt Sadaka na Mama Sky pia.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Eti Mama Sky, Mama Deborah, afu na ya.
Sawa.
Hello, is it me you're looking for?
It's me you are looking for.
'Cause I wonder where you are.
And I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely?
Are you
There is someone loving
Or someone loving you?
you.
Yaani mimi nasikia sijaimba kwa sababu mimi nimezoeza kumpraise God.
Mama Kaisi mbona hajaimba? Hata hii ni ya kumpraise mama.
No, no, no.
Na hiyo ni glory ya God.
Unaweza ukapraise mama we.
Hiyo ni glory ya God.
Hiyo ni glory, unamwambia hello God.
Vile vile we are here for the glory of
Umeniambia senior pastor wangu.
Ulipotengeneza nywele hivyo. Sasa mimi ni mama mchungaji senior, wewe ni junior.
Hapo sasa.
Hallelujah.
Ulipotengeneza nywele hivyo ulivyoupara, hiyo ni glory ya Mungu mwenyewe.
Glory. Basi sawa. Kipindi kinaitwa kwanza hili neno hello. Unajua nimeimba huo wimbo kwa sababu ya neno hello. Mama yangu wa Materi huko kwenye industry muda mrefu sana na unajua mambo mengi, mimi naelewa. Neno hello ile ukimpigia mtu simu.
Hello.
Hello. Kwa nini unasema hello?
Mm.
Jiulize, dunia nzima inasema hello kwa sababu ya huyo aliyegundua simu.
Kweli?
Alikuwa anaitwa Alexander Graham Bell. Huyu bwana alikuwa na girlfriend wake anaitwa Hello.
Wacha. Kwani jina la binadamu?
Ndio nakwambia girlfriend wake. Sasa alipokuwa ametengeneza simu, waya zile alivyoziconnect na nini, akataka kutest.
Kumbe ilikuwa ni mic test.
Yeah. Ilikuwa ni mic test. Sasa anataka kutesti upande huu na kule, akamwambia kaa huko alafu uone kama unanisikia. Sasa yeye Alexander huyo Graham Bell akawa amekaa sehemu na mpenzi wake, girlfriend wake amekaa mbali na pale. Kwa hiyo akawa anamcheki kama anamsikia, ndio anamwambia hello.
Yaani anamuita kama Lilian.
Anamuita.
Anamuita jina lake.
Anamuita yani hello, anamuita jina lake hello.
Ina maana ni sawa na mimi ningesema Terry.
Terry, yeah.
Ehe. Pengine Terry ingekuwa ndio hiyo tena, simu zote ndio Terry. Simu zote. Sasa yule ndio akaitikia kule kwamba anakusikia. Sasa ile hello ndio ikawa tena ndio dunia nzima leo imekuwa simu, mtu akipokea anasema hello, lakini hello actually ni hello ndio jina la ule binti.
Kuwa hello.
Sasa ile hello mpaka imekuwa wengine wanasema hello, kuitia wengine hello, lakini yule bwana alimwambia hello, yani kama unanisikia huko, yule naye akajibu nakusikia.
Wow. Hello. Hello.
Fulani upo hapo.
Kwa hiyo ikawa ndio hiyo hello, ehe, ndio maana yake, chanzo chake.
Fulani upo.
Basi shoga nipo.
Upo shoga.
Hello.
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 Maisha ni kujifunza kila siku.
Maisha ni kujifunza kwa kweli. Kipindi ni Women Matters na siku ya leo ndani ya meza tuna mambo mengi sana, watu wengi wameandika vitu vingi na topic ya leo ni kuhusiana na ushoga au urafiki. Umenielewa? Urafiki kati ya mwanamke na mwanamke, urafiki kati ya mwanaume na mwanaume, urafiki hata kati ya mwanamke na mwanaume. Tuongelee mapenzi, tunaongelea urafiki. Sasa kuna watu wengi sana ambao wanapitia changamoto sana katika ishu za urafiki.
Kwanza nataka kuuliza swali, urafiki huu, kwa sababu kuna mtu ameshasoma, ameshamaliza shule, sasa hivi kaenda kazini, kakutana na shosti, rafiki wa kufa na kuzikana. Yaani ushakuwa mtu mzima, lakini rafiki huyu unampeleka chumbani, rafiki huyu unamueleza habari za mume wako na vitu kama hivyo. Mimi naomba kuuliza mama zangu, urafiki wa kweli ule wa kufa na kuzikana huwa unaanzia miaka mingapi? Yani like naweza mimi leo hii ndo nimekutana na Babysky, tushakuwa watu wazima, tuna miaka sawa, niseme ndio shoga yangu wa kufa na kuzikana, au inabidi urafiki uanzie utotoni? Labda tukianzia hapo, wamama tusaidiane, kwa sababu ninauliza hivyo kwa sababu kuna changamoto nyingi sana za marafiki na hawajui matatizo haya wayapeleke wapi. Mama yangu, Mama Sadaka.
Lili, rafiki wa kupika na wa kufa na kuzikana.
Yeah.
Tunaposema kufa na kuzikana sio kitu rahisi.
Mm.
Ni yule rafiki ambaye mmeshibana.
Yeah.
Ni yule rafiki ambaye una uhakika nikipiga kelele saa 8 usiku yeye ni lazima atainuka.
Mm. Mm.
Ni yule rafiki ambaye ananijua mimi na haoni vibaya kuniambia mabaya yangu.
Mm. Yeah.
Na haoni wakati atakapokuwa ananiambia hanituhumu wala hanishutumu wala hanihukumu, lakini ananiambia bwana Sadaka, unapofanya 1 2 3 inanikwaza hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Na mimi anaponiambia, kwa sababu ni rafiki yangu, haileti ukakasi. Yaani maneno anayoniambia rafiki yangu yananifanya nina feel at peace.
Mm.
Rafiki yangu amekuwa ni mwepesi kujua na amekuwa mwepesi na kuwa muwazi na mimi kuniambia mapungufu yangu.
Mm.
Na pale ninapofanya mazuri, yeye pia rafiki yangu ni mtu ambaye ni mwepesi kuniambia.
Mm.
Maanake ni kwamba kuna that feeling ya upamoja, that feeling ya mimi, nyie mnasema do or die ride, eh?
Mm. Mm.
Sawa, kwamba vyovyote vitakavyokuwa, mimi nikikuta mahali watu wanakusema nitakusikiliza. Sometimes I won't even defend and I won't say anything, lakini nitalichukua lile neno, nitakuja kukuuliza. Wengi tunadhani rafiki yangu ni yule ambaye akifika mahali akikuta ninasemwa atagombana.
Apambane.
Bana, ya.
No, not necessarily. Atakaa atasikiliza, alafu atajiuliza, is my friend like this? Kama ana cha kuambia ambacho ni tofauti na pale, ataweza kufanya kwa kistaarabu. And rafiki ambaye ni rafiki wa kweli, we don't fight all the battles za rafiki. Sometimes kuna battles nyingine unamwambia bwana, hebu kaa pembeni, usipambane huko. Wengine wanadhani kwa sababu ni rafiki yangu ni lazima kila mimi ninapopata tatizo au ninapogombana na mtu, rafiki yangu naye pia achukue huo mtazamo.
Anaingilia.
When your true friend, marafiki wa kufa na kuzikana, ni pale ambapo sometimes we do agree to disagree.
Yeah.
Sawa. Mimi sikuchagulii maisha and I'm comfortable with that.
Mm-hmm.
Na wewe hunichagulii maisha and I'm comfortable with that. Sometimes watu tunakaa tunadhani tukasema huyu ni rafiki yangu, basi mimi leo nikigombana na Babysky, huyu rafiki yangu ni lazima agonaye agombane na amnunie kwamba rafiki yangu ni lazima anunue ugomvi wangu.
Amnunie yanahusu.
Mm.
Hiyo tunakuwa tunatoana kwenye, tunachaguliana maisha.
Yeah.
True friendship, I'm comfortable mimi nilipo na wewe ulipo.
Mm.
Najua mipaka yangu, mimi naishia hapa na wewe unaingia hapa.
Lakini mm-hmm.
Halafu tunaweza tukakaa tukadhani rafiki ambaye tumekaa naye tangu utoto ndio atakuja kuwa soul, kuwa rafiki wa kufa na kuzikana.
Mm. Mm.
No, mnaweza mkakutana na mtu on the spot mkatengeneza rapport ya ajabu na mkawa marafiki wa ajabu, yaani mkashibana mkabebana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi ninavyoiangalia rafiki ni yule ambaye you're ready kuwa pamoja at all the time.
Mm. Mm.
Kila mmoja anajua mpaka wake ni huu.
Mm.
Kila mmoja anajua mimi na rafiki yangu kuna mahali tunakubaliana kukubaliana na kuna mahali
Yeah. Mm.
Hatuwezi kukubaliana.
You don't agree.
hatuwezi
Yeah.
Mm.
kukubaliana.
Ah, okay.
Kila mmoja yuko independent.
Aunt Sadaka, umeongea kitu very sensitive hapa, nataka kukigusia ni kwamba kukiwa kuna mtu ambaye amenikwaza na kunifanyia kitendo ambacho hakifurahishi, kwa mfano ameniongelea vibaya au amemfanyia vibaya mwanangu na vitu kama hivyo, alafu wewe na mimi ni best friends, sawa eh? Huyo mtu mimi ameniumiza sana. Leo hii nikija kukuambia wewe kama rafiki yangu, Ukiwa karibu na yule mtu ambaye sasa quote in quote amekuwa adui kwa sababu ameniumiza kupitiliza, unavyosema tu tuna freedom kwamba ni sawa tu naweza nikawa rafiki, lakini mimi nikikuona wewe uko karibu na adui yangu, are you still my friend?
Lily, amekuumiza and I do appreciate umeumia.
Ameniumiza, narudia tena. Yes.
Sawa.
Yeah.
Kama wewe kweli ni rafiki yangu, utaheshimu na mimi my boundaries. Yule adui yako hajagombana na mimi, Lily. Adui yako amegombana na wewe, amemsema vibaya mtoto wako.
Do you have to be close? Yeah.
Amemsema vibaya mtoto wako.
Yeah. Yeah.
Na mimi nikikutana naye nitamwambia kabisa, ulichokifanya kwa mtoto wa Lily it's not right.
Yeah.
Na siwezi kukikubali.
Yeah.
Lakini sio sawa kwa sababu wewe umemkasirikia, then na mimi naenda kubeba ugomvi ambao kwanza sijui ni kwa nini alimsema mtoto wako vibaya. Inawezekana issue sio mtoto wako, issue ni wewe, kwa sababu zamani tulikuwa tunasema adui yako muombe njaa.
Ni kweli.
Siku hizi wanasema hivi, adui yako muombe uzazi, tena umuombe uzazi wa watoto wabaya, ili umuone akilia, umuone akiadhirika, umuone akihangaika.
Yeah. Yeah.
Sawa. Sasa mimi sijui nyie ni wapi you fall out.
Yeah.
Sasa mimi ninapokuja na kuanza kugombana na yule mtu ambaye sijui, inawezekana uadui wenu umeanza jana alipomsema mtoto wako, au uadui wenu goes deeper, mama yako na mama yake walikuwa maadui.
Yeah.
Mimi nakuja kuwa adui na huyu mtu, mimi inanihusu nini?
Nakuelewa. Yeah.
Na wewe pia rafiki yangu ambaye utaumia utakaponiona mimi ninawasiliana na huyu mtu, basi ni kwamba you don't trust me as your friend. Unahisi kwamba nitatoka nitakwenda kwa huyu, I will stab you back. Maana yake ni kwamba unanitisha hata mimi kwamba ukipata mahali pa kunistab, utanistab.
Utanikimbia.
Yeah.
Umenielewa? Kama sisi ni marafiki, unajua sometimes I look at this, it's not just a platonic friendship au acquaintance, tumekutana fanya nenda nenda. No, it's a friendship ambayo it goes with trust. I trust you, you're my friend. You will carry my burden the same as I carry yours. I will nita celebrate your happiness the same way you will celebrate mine. Usinipangie maisha because you're my friend. Usinichagulie, usinitengenezee maadui zako to be maadui zangu. It's not fair to me
Hairuhusiwi. Okay.
Lakini hiyo huo urafiki wangu mimi na wewe itakuwa ni tofauti sasa urafiki wa Mungu na sisi.
if you don't trust me.
Hebu iweka kinagaubaga.
Kwa sababu adui yangu mimi ni adui wa Mungu.
Ni kweli.
Yani adui yoyote wa Mungu ni adui yangu pia.
Yeah. Ni kweli.
Na adui yangu mimi ni adui ya Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo ndivyo Biblia inavyosema kwamba yani Mungu anapigana na maadui zetu.
Kwa nini? Hebu elaborate. Hebu sema hapo maana.
Umesema yani ukiwa upande wa Mungu, yani Mungu sisi kama ni sisi, Mungu ni rafiki yetu.
So long as wewe ukiwa upande wa Mungu, kwa sababu inabidi wewe uwe wa Mungu. Yeah.
Amejitambulisha kwamba ninyi ni rafiki zangu na sisi ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo adui yangu mimi, ya adui yoyote ambaye yuko, yani adui yoyote ambaye ni wa kwangu mimi, Mungu anashughulika naye.
Adui yako wewe Mungu anadili nao. Against.
Wewe una adui?
Yeah. Mimi maadui zangu ni wale ambao watakuwa kinyume na kile ambacho Mungu anakitaka
Kama wewe una adui.
Au kwa neno moja kwa mimi nimeitafsiri kwamba ni ile unasemaje kwamba huyu kanifanyia mabaya basi na ninamwachia Mungu kwa sababu
kwangu.
Halafu ngoja
Mungu
Unajua Mama Terry ameuliza swali moja.
niwaambie
Yeah.
Mimi naona
mabaya ni nini?
au
Mabaya ni nini? Ngoja nirudi hapo hapo. Huyu amemsema vibaya mtoto wangu.
Sawa.
Sawa.
Yeah.
Lily, let's assume mtoto wako mkora, kibaka.
Sawa, sawa.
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 Yule mwenzako aliposema hadharani, jamani, mkanyeni huyu kijana mwizi.
Mtoto.
Umenielewa? Mkanyeni huyu kijana mwizi. It's true it will offend you, but that is the truth.
Yeah. Yeah.
That is the truth. Hajakosea. Manake pia tunapokaa tukaangalia uadui, tuangalie pia huo uadui ni wa namna gani. Ndio sababu tunaishi maisha very uncomfortable, kwa sababu kitu ambacho is very relative kwangu mimi kinaweza kikawa kibaya, wakati mimi nimefanyiwa kimekuwa kibaya, lakini the reality, mtu aliyekifanya au aliyekisema was telling the truth.
Yeah.
Yaani amesema
No, lakini kabla
Labda pengine
unahitaji moyo wa maana yake
hatujaendelea
labda tudefine uadui.
sana.
Mimi naomba
Adui ni nani?
Yaani
to define wadui.
Yani naomba wamama wangu, hebu naomba kwa
ni mtu ambaye
To define adui, yeah.
sababu kuna vingi tunaongea na tunaweza kusema adui adui, na mimi naweza nikawa nasema adui kumbe sio adui.
Adui.
I want to know who is my enemy and how to deal with this enemy.
Ndio maana nimekuuliza Mama Kaisi kwamba wewe una adui.
Yeah. Adui ni nani?
ndio
Maana mimi sina adui. Mimi sina adui
haiwezekani eti
Adui ni nani?
kwa sababu adui, mimi sina adui.
hata yule aliyeongea
Adui ni nani? Labda no, labda
Anayeongea vibaya kuhusu mimi sio adui yangu.
Mtu anayeongea vibaya
tutengeneze.
ni nani hapo? Ni rafiki yako?
kuhusu mimi, mtu anayeongea vibaya kuhusu mimi sio
Mimi ni mtu ambaye ananipenda,
Sio adui.
adui.
siwezi kuweka, unajua tu labda ndio
Adui ni nani? Yani wamama tuongee, adui ni nani?
Define uadui.
tofauti.
Mimi ninavyoelewa uadui, adui ni mtu ambaye hata akinitazama hivi anatamani nisiwe hai.
Of course.
Yaani mtu yuko tofauti na wewe.
Yaani ni mtu ambaye anataka hata kuniua.
Yeah.
Umeona? Ni mtu ambaye yani hii existence yangu tu kwamba mimi niko hapa duniani,
Kama
Ni kichefuchefu kwake.
yeye kwake sio tu inamkera, anajitahidi aniangushe kwa hali na mali.
Yeah.
Sasa si ndio mtu ambaye yuko tofauti na yale ambayo wewe unayafanya?
Lakini mtu tulia, tulia, mtu anayenisimanga siwezi kusema ni adui yangu, kwamba ameenda kwa Sadaka akaenda akanisema Mama Terry ABCD, akasema vitu hasi ambavyo sio chanya,
Sio adui.
No, lakini mpaka no, lakini Mama Terry mpaka aende akaseme vitu hasi, na maana kuna
yule si adui. Sio kama amenisema kwa sababu
Ampendi. Mtu asiyekupenda ni adui.
vitu ndani mwake. Yeah.
hanipendi.
Inawezekana hivyo vitu hasi alivyokuja kuvisema kuna ukweli ndani yake.
Pengine na pengine sio kama hanipendi kabisa, na pengine hata kama
Hata kama kuna ukweli, mtu yote asiyekupenda ni adui yako.
mimi nasema visiwe vya kweli. Ameenda ametunga, amesema, ameenda kuharibu reputation yangu. Mimi siwezi kumuita bado ni adui.
Kwa nini akuharibie?
Kwa hiyo Mama Terry.
Tulia basi, ngoja nikwambie, bado hajataka mimi nisiwepo duniani. Adui ni mkubwa sana. Adui ni mtu ambaye yani anaweza akakufanyia kitu kibaya kupita kiasi kwenye maisha yako. Mathalani, leo atoke mtu hapa aende kwenye idara ya usalama wa taifa, aende akaseme, jamani, Mama Terry na hakika kabisa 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 anashirikiana na Al-Shabaab, na si kushirikiana tu, ana vijana anaowatrain, anawapeleka kule wafanye ugaidi nchini. Yule ni adui.
Yule adui.
Yeah.
Jamani, msifike huko kubwa sana.
Lakini no, you guys are
Tulia, ndio
Kuna adui
going
nasema
wa
deep.
no.
uadui una levels.
Ah, guys, naomba
Sikiliza.
Uadui una level, uadui una viwango.
tusikilizane. Guys.
Tulia basi Mama Kaisi, ngoja nimalizie.
Ngoja amalize Mama Terry.
Ikifika level hiyo, kwa sababu pale anataka kuniangamiza, ikifika level hiyo, yule nitasema ni adui yangu.
Sasa naomba niwaulize.
Lakini mtu ametoka hapa amekwenda kwako Mama Kaisi, akasema bwana mfano Mama Terry, Mama Terry ABCDE, akasema kwa kusema tu kanisema. Ni mti wenye matunda unapigwa mawe, nani asemwi duniani?
Kabisa.
Naomba niulize swali.
Tusichukue vyote tunaposema duniani tukasema ni uadui. No, uadui ni mkubwa sana, mkubwa sana.
Mama Terry okay. Mama Terry umetoa mifano mizito sana, lakini tuangalie mfano wa mwanafunzi mdogo wa primary, kwa sababu chuki hizi huwa zinatokea kuanzia tu kwa watoto wadogo. Okay? Mfano mdogo wa mtoto wa primary, darasa la 3, la 4, la 5, anachukiana na fulani, na haka katoto kana adui. Yani literally mtoto anakuja nyumbani na kuambia mami, I don't like da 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 da.
Ni spirit inayokuwa, ni uadui.
That's umenielewa? Kwa hiyo that's already adui. Yani you don't need to go deep.
Yes. Nikupe mfano ulio hai kwenye hiyo shule.
Ni kuto kuelewana,
Yes.
Ngoja mimi niwape mfano ulio hai
ule sio
Yeah.
mimi.
Kwa hiyo
Nafikiri ni lugha pia tunazotumia.
Ngoja Aunt Sadaka, ngoja nimjibie huyu, nimpe mfano ulio hai kwa mtoto wangu.
yeah.
Mtoto wangu ametoka shule fulani akaingia shule nyingine karibu na nyumbani ninapoishi.
Sawa.
Alipofika pale kenyewe kako na favor fulani hivi, yuko darasa la sita.
Yeah. Yeah.
Alipofika pale wakawa wanafanya uchaguzi wa dada wa shule, umeona.
Wa uongozi, monitor.
Mtoto wangu akawa ameniambia, mama, mimi najisikia kuwa nikaongoze.
Head girl, yeah.
Yeah, unaona?
Head girl, yeah.
Basi head girl. Akaenda kule, walimu wakampenda, wanafunzi wakampenda, karibu madarasa yote. Sawa? Hao ni wanafunzi, lakini wakati wamepelekwa kwenda kuchujwa kwa walimu, wanahojiwa na walimu. Walimu wote wakaongea, wakahojiwa. Mtoto wangu akawa amejibu maswali vizuri sana, kiasi kwamba walimu wakasema anafaa sana. Aliyefeli maswali ambaye yani amefeli maswali kwa walimu, akaondoka akaenda kwa wanafunzi kuanzia darasa la 7, la 6, la 5, la 4, akawaambia hivi, yule aliyojibu maswali vizuri ambaye ni binti yangu, aliyejibu maswali vizuri katajiwa majibu na mwalimu wake wa darasa.
Ah. Sasa
Huyo ni secret admirer.
Unajua, sikiliza nikwambie ngoja sasa nikwambie
Ni mjini tunawaita
Sio
matokeo.
haters.
adui.
Ngoja
huyo
Huyo sio
nikwambie
ni hater.
adui.
matokeo.
Hater ni adui.
Huyo ni hater, hater.
Alipowaambia vitu kama alichowaambia hivyo, darasa la 4, la 5, la 6 walimchukia complete mwanangu.
Yeah. Wakamchukia.
Wakamchukia kabisa.
Alifikiria amechukiwa.
Umeona? Sio alifikiria, alichukiwa. Na baada walipokuwa sasa wanaita kwa ajili ya kwamba sasa tunataka, yani wewe, akamtaja jina la mwanangu. Yani umeenda kutajiwa majibu, hatukupi, hatukupi. Unajua wali destroy kitu kikubwa sana ndani ya mtoto wangu.
Yeah.
Walipofanya uchaguzi akawa ameshindwa. Umeona?
Yeah, lazima atashindwa.
Aliposhindwa akarudi nyumbani akasema, mama, siendi tena shule pale.
Ni kweli.
Nikamuuliza kwa nini? Moyo wangu umekuwa down sana.
Ni kweli.
Sijatajiwa jibu hata moja na mwalimu yoyote, isipokuwa yule mwanafunzi ambaye alifeli kule kwa tulikuwa tunahojiwa, kaenda
Yeah. Yani ni pepo la uchuzi. Yeah.
Alifanya hivi na hivi na hivi na hivi.
kuongea. Yani niliuona moyo wa mwanangu umeenda chini sana. Nilichokifanya sasa, nikamuencourage, nikawapigia walimu, naomba mumsaidie. Hakwenda shule Monday. Naomba mumsaidie mtoto. Wakamsaidia, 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 akakaa vizuri. Aliua kitu ndani.
Ni kweli.
Yeah.
Aliua kitu ndani. Unajua maneno
Confidence.
Naomba niwaambie kitu
yanapoenda
Confidence.
kimoja, shuleni
Uadui.
Inategemea kitu.
na huu adui, shuleni Mama Terry, kuna
uadui una levels, una level.
Inategemea,
watoto
Lili, ngoja
inategemea.
wanasingiziana kuhusu kukojoa vitandani.
nikuulize swali, ngoja niwaambie
Inategemea, inategemea jamani.
Yani there's so much pain in schools.
kitu, sawa.
Yeah.
Mimi nafanya kazi na watoto, sawa, and mtoto anakuja anakwambia, "I hate my mother."
Yes, actually, yeah, that's your field, yeah. Are you serious?
Yeah.
Yes.
Wapo watoto
As in the word hate.
I want my dad to
wanaongea hivyo kabisa.
"I hate."
die.
Tena wanaongea
Tena ni neno "I hate you", na
Yeah.
anaongea kwa
Yes.
ni neno ambalo hata mbele yake toddlers wengi wanaambia mama, "I hate
uchungu sana.
I hate you.
you."
Yeah.
Ako watoto tunakapiga vibao kabisa wanakamata.
Unampiga kwa nini?
Na pia siku hizi wanaona kwenye ma TV humu,
Kwa nini unampiga?
Unanielewa Lili?
kwenye matamthilia.
Mama, hate is a very strong word from a child to a mother.
Ndio hapo naposema hivi, ni lazima tuwe makini tunapo, labda Mama Debora atatuambia hizi levels za uadui, kwa sababu kuna chuki, kuna uadui, kuna indifference, sawa,
Yeah. Kuna. Yeah. Kuna jealousy.
Yes.
kuna jealousy,
Kuna wivu.
Yeah.
kuna
Yeah.
Yeah, kijicho.
haters, kuna slanders.
Sasa who is a hater?
Na hao hao, Lily, hater, mimi I don't look at them as haters.
Who is an enemy? Yeah.
I look at them as my secret admirers. Kuna kitu ndani yangu wanakiadmire, lakini hawawezi kukichukua, hawawezi kukikubali, sawa.
Wanakia, oh, yeah. Yeah. That's it.
Kwa hiyo anachokifanya, anatoka anaenda kunimwagia chombo ili la kwangu
Yes.
Unuke.
Yes.
liharibike, sawa. Hana uadui na mimi huyu.
Ha.
Sio adui.
Nakwambia, naomba niwaambie,
Nakupenda.
Na mimi nakubaliana kabisa hana
ana
No, auntie.
uadui.
Yaani kinyume cha uadui.
Auntie.
Kwa nini?
Anapo, lakini
kinachomsugua ndani yangu, Lili, is the power in me.
But why is she going to talk behind your back? Because she wants to kill that power.
Yeah. Yeah.
Anataka kuzima ule mwanga.
Yes.
Na kuzima ndo uadui wenyewe.
Tena hafikirii, wala anapofanya hafikirii kuzima.
Sasa anafikiria nini?
Mimi hebu maliza sadaka, nitakupa mfano.
Sometimes not necessarily anataka kuua kilichoko ndani yangu.
Anataka kuzima, nataka kusema tu.
Anachokitaka is just to disturb me, kunitoa kwenye reli, alafu na yeye aone raha.
Watu ni wabaya sana.
Sasa huyu, na kuna yule mwingine ambaye atakwenda kunipangia mchezo mahali ambapo nikikamatwa nitafungwa, nitauawa. That's adui yangu. Unanielewa?
Yule ni adui.
Yule ndio adui yangu.
Sio
Lakini nafikiri ni stages.
Yaani uadui ni mtu anayeua.
yani mimi na sasa mimi naomba nitoe mfano.
I think it's a stage. An enemy begins with the secret admirers, you're saying.
Naomba